Sifa ya Mungu hulikumbuka agano. Sifa ya Mungu hulikumbuka agano. Sifa, tulijifunza agano la Mungu ni agano la faida. Agano la Mungu ni agano la faida. Lakini leo tunajifunza sifa ya Mungu hulikumbuka agano. Lazima uelewe vitu kama hivi. Sifa ya Mungu anakumbuka nini? Anakumbuka agano. Uliwahi kufanya agano na Mungu kwenye eneo gani? Uliwahi kufanya agano na Mungu kwa ajili ya nini? Mungu anakumbuka agano lile ambalo uliwahi kufanya na yeye. Na nikasema siku ile, nikasema Jumapili, agano ni kitu chenye nguvu sana. Agano ni kitu chenye nguvu sana. Kwa hiyo ni lazima wewe uelewe sifa ya Mungu analikumbuka agano. Sema amen. Sema tena amen. Inamaanisha mabaya yanaweza yakakusudiwa, lakini lile agano likasimama. Agano likasimama. Adui anaweza akakusudia mabaya, yawezekana kwenye ndoa, yawezekana kwenye biashara yako, yawezekana kwenye uchumi wako, yawezekana kwenye huduma yako, lakini kama umefanya agano na Mungu, sifa ya Mungu analikumbuka lile agano. Na Mungu akilikumbuka agano, yale mabaya ambayo yalikusudiwa yatokee kwenye maisha yako hayawezi kutokea. Kwa sababu gani? Agano limesimama. Sema amen. Kwa hiyo sifa ya Mungu anakumbuka lile agano uliloingia na yeye. Sasa je, umeingia agano na Mungu kwa ajili ya nini? Tulijifunza siku ile Jumapili iliyopita, tukasema agano la Mungu ni agano la faida, lakini leo tunasema sifa ya Mungu analikumbuka agano. Inamaanisha adui anaweza akakusudia mabaya, inawezekana kwenye uchumi, inawezekana kwenye maisha yako, lakini lile agano ni kama ulinzi kwenye maisha ya mtu. Inamaanisha mabaya ambayo adui amekusudia hayawezi kutokea kwa sababu ya lile agano. Mungu analikumbuka. Mabaya yakitaka kutokea kwenye biashara yako, Mungu anakumbuka lile agano. Yaani ukikaa kwenye maombi ukianza kumkumbusha Mungu, Mungu anajua huyu jamaa tuliingia naye agano, huyu jamaa tulifanya naye agano. Kwa hiyo yale mabaya ambayo adui alikusudia yakupate hayakupati kwa sababu ya nini? Agano. Hebu sema agano. Hebu sema sifa ya Mungu. Hebu sema tena sifa ya Mungu anakumbuka agano.
Anakumbuka agano.
Rudia tena, sifa ya Mungu analikumbuka agano.
Sifa ya Mungu analikumbuka agano.
Sema mabaya ambayo yalikusudiwa kwenye maisha yangu hayawezi kunipata kwa sababu ya agano.
Mabaya ambayo yalikusudiwa kwenye maisha yangu hayawezi kunipata kwa sababu ya agano.
Kwa hiyo agano ni ulinzi kwenye maisha yako, ulinzi kwenye uchumi, ulinzi kwenye ndoa, ulinzi kwenye chochote unafanya. Na sifa ya Mungu siku zote anakumbuka. Mungu hawezi kusahau. Mungu anakumbuka ni agano gani aliwahi kuingia na wewe. Yako maagano mengi watu wamefanya, watu wameingia maagano na waganga wa kienyeji, wameingia agano kwenye madhabahu ambazo sio sahihi, lakini nataka nikueleze mstari wa 18. Umefika 18. Samueli wa pili 24 mstari wa 18. Twende hapo. Biblia inasemaje?
Tasoma. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi
Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia hivi, aya, kwea wewe ukamwinulie Bwana, ukamwinulie Bwana
akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye madhabahu madhabahu penye kiwanja cha Arauna.
madhabahu kwenye kiwanja cha Arauna Myebusi. Madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi.
Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi
Basi Daudi akakwea sawasawa Na neno la Gadi kama Bwana alivyomwamuru.
Kama Bwana alivyoamuru.
Hebu sema kama Bwana alivyomwamuru.
Kama Bwana alivyoamuru.
Hebu rudia tena, kama Bwana alivyomwamuru. Maandiko sema siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Gadi alikuwa ni nabii. Hebu sema Gadi alikuwa ni nabii.
Alikuwa ni nabii.
Rudia tena, Gadi alikuwa ni nabii.
Gadi alikuwa ni nabii.
Daudi alikuwa ni mfalme. Sema amina.
Amen.
Daudi alikuwa ni nani?
Mfalme.
Inamaanisha Mungu ameweka maelekezo kwa nabii, lakini nabii anakwenda kwa mfalme, anamwambia mfalme, kwea kwenye kiwanja cha Arauna Myebusi ukamwinulie Bwana madhabahu, ukamwinulie Bwana madhabahu. Nitarudia tena, nasema siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Ni kwa sababu gani Daudi anaambiwa na nabii, nenda kwa Arauna Myebusi ukanunue kiwanja ukamjengee Bwana madhabahu? Umefanya agano la Mungu kwenye eneo la ndoa, umefanya agano na Mungu kwenye eneo gani? Kwa sababu sifa ya Mungu anakumbuka agano. Sikiliza, kwenda kanisani tu haitoshi, lazima ujifunze namna ya kuweka agano na Mungu wako. Lazima uweke agano kati yako na Mungu. Sema amen. Kuna watu wameweka maagano na shetani, kuna watu wameweka maagano na waganga wa kienyeji, kuna watu wameweka maagano na marafiki zao, lakini hayo maagano hayakuweza kubadilisha maisha yao, hayakuweza kubadilisha historia ya maisha yake. Lakini kuna watu wameweka maagano na Mungu na maisha yao yakabadilika. Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Ndio maana nasema unapoweka agano na Mungu, sifa ya Mungu anakumbuka. Inamaanisha yale mabaya ambayo adui alikusudia ya kupate, lile agano linasimama. Agano linasimama kama ulinzi. Agano, kazi ya agano ni kukulinda wewe, na hakuna mtu yoyote anaweza kushindana na mtu ambaye ameweka agano na Mungu. Sema amen.
Amen.
Huwezi kushindana na mtu ambaye ana agano na Mungu, hauwezi kushindana naye. Utanielewa tu jinsi tunavyoendelea kwenda taratibu. Nisomee hii sasa Samueli wa pili 24:18. Rudia tena pale 10 na mstari wa 18 ili tuende vizuri.
Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi.
Gadi akamwendea Daudi akamwambia hivi, nenda kamuinulie Bwana madhabahu. Agano lolote linalofanyika lazima kuwe na madhabahu. Hauwezi ukafanya agano kama hakuna madhabahu. Hauwezi ukafanya agano. Ndio maana wachawi wakitaka kufanya maagano yao wanaenda kwenye madhabahu zao. Kwa nini? Kuna nguvu katika madhabahu. Sema amen. Ndio maana watu wakiamua kufanya maagano wanaenda kwenye madhabahu. Kuna wengine madhabahu zao ni za misituni, kuna wengine madhabahu zao ni za makaburini, kuna wengine madhabahu zao ni za njia panda, kuna wengine madhabahu zao ziko sehemu mbalimbali. Sema amen.
Amen.
Inamaanisha ili agano liweze kuwa imara ni lazima iwepo madhabahu, kwa sababu agano unalolifanya juu ya madhabahu, kuna sadaka lazima utaitoa juu ya hiyo madhabahu, na hiyo sadaka utakapoitoa juu ya hiyo madhabahu, inamaanisha ile sadaka ndiyo itakayoimarisha lile agano kwenye ile madhabahu. Inamaanisha kama kuna jambo lolote baya ambalo linataka likupate, ile agano uliloingia linakutetea, linasimama, linazuia yale mabaya ambayo adui ameyakusudia kwenye maisha yako. Sema amen.
Amina.
Ndio maana wachawi wakitaka kufanya maagano wanaenda Mahali ambapo wanajua kuna madhabahu zao. Lakini sisi watu wa Mungu tunaenda tu kanisani, lakini hatuko tayari kufanya agano na Mungu. Hatuko tayari kufanya agano na Mungu. Ndio maana unakuta mtu ameokoka miaka mingi, lakini vita imekuwa kubwa. Ana vita ya ndoa, ana vita ya uchumi, ana vita ya biashara, ana vita ya maeneo mbalimbali. Akiwa kazini anakuambia anakutana na vita, akiwa nyumbani anakutana na vita, akienda kanisani anakutana na vita. Inamaanisha huyu mtu anampenda Mungu, lakini hajaingia agano na huyo Mungu, kwa sababu sifa ya Mungu analikumbuka lile agano ambalo mlifanya kati yako na wewe. Inamaanisha ukiingia agano na Mungu, yale mabaya ambayo adui amekusudia yakupate hayawezi kukupata kwa sababu ya lile agano linasimama. Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako, sifa ya Mungu anakumbuka agano.
Sifa ya Mungu. Anakumbuka agano.
Sema amen.
Amen.
Unajua kuna baraka hautaweza kufanya maombi mengi kwa sababu wewe ni mtu wa agano. Umeshasikiliza vizuri eh?
Amen.
Kuna baraka hufanyi maombi mengi. Sikiliza, unapoweka agano na Mungu, nilisema si kwa sababu ya manufaa yako. Wewe utazaa watoto, sema amen.
Amina.
Inamaanisha wale watoto wataona tu mambo yao yanakwenda, wanafanikiwa. Kwa nini wanafanikiwa? Kuna mtu mmoja aliwahi kuweka agano na Mungu.
Amen.
Ibrahimu akaweka agano na Mungu wake, akaingia agano, akamzaa Ismaili. Lakini Ismaili kalikuwa ni katoto kamjakazi, katoto ka nje ya ndoa. Ibrahimu akakazaa kale katoto. Biblia inasema wakati Ibrahimu anaendelea kukaa mbele za Mungu na kumtumikia Mungu sana, akati Mungu anamwambia sasa, ondoka katika nchi hii uende katika nchi nitakayokuonyesha. Ibrahimu anamwambia Mungu, ninaanzaje kuondoka hapa na ukunipa mtoto aliyezaliwa kwenye nyumba yangu, ndiye atakayekuwa mrisi wangu. Mungu akamwambia Ibrahimu, sikiliza, ni vile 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 watoto watakaotoka kwenye viuno vyako ndio watakuwa warisi. Akamwambia Ibrahim, kwa sababu aliangalia umri wake jinsi ulikuwa, akamwambia Mungu, sikiliza, umri wangu ni mkubwa na nimempata Ishmaeli kwa huyu mjakazi. Mimi naona labda Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akamwambia, sikiliza, watakaozaliwa kwenye viuno vyako ndio watakuwa warisi. Kwa hiyo kale katoka nje ya ndoa hakakurisi baraka alizokuwa nazo Ibrahimu, kwa sababu si katoto kaagano. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Kwa hiyo kale akakuweza kurisi baraka. Biblia inasema Ibrahimu akaendelea kutulia mbele za Bwana. Siku moja malaika wa Mungu akamtokea. Walivyomtokea Ibrahimu akawapokea wale malaika. Baadaye akawakaribisha kwenye hema yake. Biblia inasema akawaandalia chakula wakala. Wakamwambia Sara yuko wapi? Wakamwambia yuko hemani. Wakamwambia mwambie Sara mwakani majira kama haya atakumbatia mtoto, atakumbatia mtoto. Sara aliposikia alicheka. Lakini kwa nini wale malaika wanamwambia? Ni kwa sababu Ibrahimu aliingia agano na Mungu. Kwa hiyo agano huwa lina nguvu, na sifa ya Mungu siku zote analikumbuka agano kati yako wewe na Mungu wako. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Hebu nisomee kidogo hapo mstari wa chini 19.
Basi Daudi akakwea sawasawa
Daudi akakwea sawasawa na nini?
na neno la Gadi, kama Bwana alivyomwamuru.
Na neno la nabii, kama Bwana alivyomwamuru.
Huyo Arauna akatazama, akamwona mfalme wa watumishi wake wakimjia.
Huyo Arauna akatazama, akamuona mfalme na watumishi wake wakimjia.
Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme
Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme.
kifudifudi.
Mfalme alikuwa kipindi hiyo ni mtu mkubwa sana. Yaani tukizungumza habari ya mfalme ni kama Mama Samia, sema amen. Yule ni mfalme wa Tanzania, na mfalme kipindi hiyo alikuwa ni mtu mkubwa. Daudi alikuwa ni mfalme wa Israeli. Kwa hiyo alipofika kwa Arauna, Biblia inasema akajinyenyekeza kwa mfalme, akaanguka kifudifudi. Inamaanisha alionyesha heshima Kwa mfalme, kwa sababu mfalme hakuwa ni mtu mdogo. Endelea kwa chini hapo kidogo. Biblia inasemaje?
Hata nchi.
Hata nchi.
Arauna akasema, "Bwana wangu, mfalme amemjia mtumwa wake Kwa kusudi gani?"
Arauna akasema, bwana wangu, mfalme amemjia mtumwa wake. Yaani Arauna anashangaa, mfalme amefika kwenye nyumba yangu, kuna shida gani? Nini kinataka kutokea? Mbona sio kawaida mfalme kuja hapa? Sema tena amina.
Amen.
Mfalme amemjia kwa kusudi gani? Lakini Daudi anamjibu, makusudi nipate kununua
kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu,
kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu, ili kwamba
ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu.
Nitoe sadaka juu ya hiyo madhabahu, niweke agano kwenye hiyo madhabahu, maana tauni inatumaliza. Kuna mabaya yalikuwa yanawapata wana wa Israeli, wanakufa. Wana wa Israeli wanakufa, tauni inawapata, magonjwa yanawashambulia, yakiwashambulia yale magonjwa wanakufa, yakiwashambulia yale magonjwa wanakufa. Kwa hiyo Daudi akafuatwa na nabii akaambiwa, usipokuwa makini hao watu wataisha. Nabii akamwambia, sikiliza, nenda kwa Arauna Myebusi, alafu ukifika kwa Arauna Myebusi kanunue kwake kiwanja. Kanunue kwake kiwanja, alafu ukishanunua kwake kiwanja mweke agano, mtengeneze madhabahu, alafu watu waweke agano juu ya hiyo madhabahu, ili nini? Mabaya yaliyokusudiwa juu ya wana wa Israeli yasiwapate. Sema amen.
Amina.
Mabaya yanakupata kwenye biashara yako, magonjwa yanakushambulia, unakutana vita kila itwapo leo, maisha yako ni vita. Ni mlokole ambaye umekuwa ni mtu wa kupigana vita, huna amani kwenye biashara, huna amani kwenye afya, huna amani kwenye kazi, popote unapokwenda hauna amani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujajua namna ya kuweka agano na Mungu. Sifa ya Mungu, anakumbuka agano pale mabaya yanapotaka kukutokea. Mungu anakumbuka huyu mtu niliwahi kuweka naye agano, anazuia yale mabaya yalikusudiwa kwenye ndoa, anazuia. Yalikusudia kwenye biashara, anazuia. Yalikusudiwa kwa watoto wako, anazuia. Lazima uwe ni mtu wa kuweka agano na Mungu, kwa sababu sifa ya Mungu analikumbuka agano. Sema amen. Angalia, wana wa Israeli wanakufa, lakini nabii anampa maelekezo mfalme, anamwambia ili hawa watu wasife, ni lazima uende ukatafute kiwanja na mtengeneze madhabahu, na wale watu watoe sadaka ya agano juu ya hiyo madhabahu, ili yale mabaya ambayo yalikusudiwa kwenye afya zao, yalikusudiwa kwenye maisha yao, yale mabaya yanaenda kuzuiliwa, kwa sababu ile madhabahu na ile sadaka itakuwa kama ulinzi kwenye maisha yao. Sema amina.
Amen.
Usipojua namna ya kuweka agano na Mungu kwenye madhabahu ambayo unaabudu, maisha yako haiwezi kubadilika. Utakuwa wewe ni mtu wa vita tu. Ukiwa kanisani unasema napigwa vita, ukiwa kazini unasema napigwa vita. Madhabahu za kwenu zitakupiga kwa sababu hauna madhabahu ambayo umeweka nayo agano. Kwa hiyo madhabahu ya kwenu, madhabahu ya kwenu, inawezekana kuna madhabahu ya uganga, kuna madhabahu ya kichifu. Unataka kumtumikia Mungu, ile madhabahu ya kwenu inainuka, ile madhabahu ya kwenu inainuka. Kazi ya ile madhabahu ya kwenu ni kuzuia hatima yako, ni kuzuia lile kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Madhabahu ya kwenu inazuia, lakini unapoweka maagano kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, kazi ya ile agano inapigana na madhabahu ya asili ya kwenu inayozuia hatima yako, inayozuia watoto wako, inayozuia mipango yako isiende. Ile agano liloweka inapigana na ile madhabahu ya asili ya kwenu ili wewe uweze kufanikiwa.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Lakini usipojua ni namna gani niweke agano na madhabahu ya kwetu na madhabahu ya Mungu, madhabahu ya kwenu itakuwa inatawala maisha yako. Utaanza huduma, madhabahu ya kwenu inainuka. Utakaa kwenye ndoa, Madhabahu ya kwenu inainuka, utaanzisha biashara na madhabahu ziko namna hii. Unajua, sikiliza nikwambie, madhabahu wakati mwingine wewe unaweza kuwa ni mfanyabiashara mzuri, inawezekana unatamani ndoa, madhabahu huwaga zinanyamaza. Wewe unaomba unaomba Mungu akupe ndoa, Mungu anakupa ndoa. Unaomba unaomba Mungu akupe na Mungu kwenye madhabahu, inamaanisha ile madhabahu ya Mungu ambayo uliweka agano pale inapigana na ile madhabahu ya asili ya kwenu inayozuia utumishi wako, inayozuia usikae kwenye ndoa, inayozuia usikuwe mtu mkubwa, inayozuia wewe usitambulike ama ukose kibali. Ile madhabahu ya Mungu inapigana na ile madhabahu ya asili ya kwenu. Sema amen.
Amen.
Inayo kwa sababu nataka kujua kuna watu wanazaliwa wako na agano. Biblia inasema kwenye kitabu, inamaanisha Mungu alifanya agano na huyu Yeremia kabla mimba ya Yeremia haijatungwa, Yeremia hajazaliwa, Yeremia mimba yake haijafikiriwa. Mungu ameweka agano na yeye, anamwambia kabla mimi nimeweka agano na Mungu. Hata biashara unayoifanya, eneo unalofanyia biashara, weka agano na Mungu. Wafanyabiashara wenzako wakienda kwa waganga wa kienyeji kupanga vita na wewe, wanaambiwa huyu mtu ameshindikana, sio mtu wa kawaida, kwa sababu umeweka agano.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na vita inapoinuka, Mungu anakumbuka huyu niliweka naye agano. Kwa ile vita haina nguvu. Ndio maana kuta kuna watu ni wafanyabiashara, lakini maisha yao yamekuwa ni vita. Eneo analofanya biashara anasema, mimi mtumishi nataka nihame lile eneo nafanya biashara. Kwa nini unahama? Kwa sababu mama fulani amefungua biashara kama ya kwangu. Wewe ni mtu wa agano, hata kama zikifunguliwa biashara 10 zinazofanana na ya kwako, hautakata tamaa, kwa sababu uliweka agano na Mungu juu ya biashara ambayo umeifungua. Kwa hiyo Mungu anajua namna atakavyokuletea wateja kwa hiyo biashara, kwa sababu wewe uliweka agano na Mungu ukafungua hiyo biashara. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia, Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifudifudi.
Mfalme wa watumishi wake wakimjia, Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifudifudi hata nchi.
Maana yake alionyesha heshima. Endelea.
Arauna akasema, Bwana wangu mfalme Arauna, nakupa wewe mfalme.
Arauna akasema, Bwana wangu, mimi Arauna nakupa wewe mfalme.
Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali, lakini
Kisha Arauna anamwambia mfalme, Bwana Mungu wako akukubali. Hebu sema Bwana Mungu wako akukubali.
Bwana Mungu wako akukubali. Mwambie Arauna,
Anamwambia Arauna, la sivyo, lakini
la sivyo, lakini kweli, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala
kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake. Mwambie mwenzako, nitavinunua kwako kwa thamani yake.
nitavinunua kwako kwa thamani yake.
Daudi anapewa kuweka agano na Mungu kwa kitu ambacho, endelea, sijawahi kukigharamia.
Sadaka za kuteketezwa, sadaka za kuteketezwa nisizogharamia.
Sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Anamwambiaje tena? Rudia. Naye Daudi akamjia, lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka ya kuteketezwa nisiyoigharamia.
Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizozigharamia. Hivyo Daudi,
Sitaweza kumtolea Bwana Mungu wangu sadaka ya kuteketezwa. Mwanzo 9 utaelewa tu. Mwanzo 9 umefika 11, utasoma pale mpaka 17.
ndiyo,
Twende.
na agano langu nalithibitisha nanyi,
Na agano langu nalithibitisha, na agano langu nalithibitisha nanyi,
wala kila chenye mwili
wala kila chenye mwili
akitafutwa tena kwa maji,
akitafutwa. Umeona? Mungu anamwambia Nuhu, anawaambia wana wa Israeli, agano langu ninalithibitisha kati yangu mimi na ninyi, wala kila chenye mwili.
akitafutwa tena kwa maji,
Inamaanisha Pale.
Hakitafutwa tena kwa maji ya kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika.
Hakitafutwa tena kwa maji, kwa maji ya gharika, wala Hakutakuwa tena gharika.
Baada ya hayo kuiharibu nchi.
Baada ya hayo Kuiharibu nchi.
Mungu akasema, hii ndio ishara ya agano.
Mungu akasema, Hii ndiyo ishara Hey.
Ya agano.
Hebu mwambie mwenzako hii ndiyo ishara.
Hii ndio ishara.
Sema tena, hii ndiyo ishara.
Hii ndio ishara.
Rudia tena, hii ndio ishara.
Hii ndio ishara.
Hebu soma vizuri, mtu wa Mungu.
Mungu akasema, hii ndio ishara ya nifanyalo kati yangu
Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na nyinyi.
Na kila kiumbe hai.
Mungu anawaambia wana wa Israeli, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi. Agano lako ambalo utalifanya na Mungu kwenye madhabahu ni lazima kuwe na ishara au kiashiria, kuwe na ishara ama kiashiria. Nataka tuangalie hiyo ishara ya agano ambalo wana wa Israeli walifanya na Mungu ilikuwa ni ishara gani? Hebu soma tena, hebu soma tena.
Mungu akasema, hii ndio ishara ya nifanyalo kati yangu
Mungu akasema, hii ndio ishara ya agano nifanyalo kati yangu na nyinyi na kila kiumbe hai, kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi na vizazi vyote Hata milele.
na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde,
Ili liuwe, anasemaje?
Mimi nauweka upinde
Mimi nauweka upinde wangu winguni, mimi nauweka upinde wangu winguni, na itakuwa ni ishara ya nini?
winguni, na utakuwa ni ishara ya agano, Ya agano kati yangu na
Ya agano kati yangu na ninyi. Mimi naweka upinde wangu mbinguni, itakuwa ni ishara. Sema mimi naweka, sema tena, mimi naweka sadaka yangu madhabahuni, itakuwa ni ishara ya agano kati yangu na Mungu.
Mimi naweka, mimi naweka sadaka yangu madhabahuni, Na Mungu.
Mungu akaweka upinde. Wewe una upinde? Wewe una upinde? Wewe una nini? Wewe una nini? Ishara ya agano kati yako na Mungu ni nini?
Sadaka.
Yes, Mungu aliweka upinde. Anasema hii ni ishara. Wewe unaweka sadaka madhabahuni. Vita vitakapoinuka, Mungu anakumbuka ile sadaka madhabahuni, kwa sababu ilikuwa ni ishara ya agano kati yako na Mungu. Ni ishara ya agano kati yako na Mungu. Kwa hiyo wewe unapoweka sadaka madhabahuni ni ishara ya agano kati yako na Mungu. Vita vya ndoa vikiinuka, ile sadaka madhabahuni inasimama kama agano, kama ishara ya agano. Vita vikiinuka kwenye biashara, ile sadaka madhabahuni inasimama kama ishara ya agano kati yako na Mungu. Kwa ile vita, Mungu anaingilia kati ile ndoa akutetee, anaingilia kati biashara yako akutetee, anaingilia kati kwenye afya yako akutetee, kwa sababu ile sadaka ambayo umeweka madhabahuni ni ishara ya agano kati yako na Mungu.
Amen. Amen.
Vita vikiinuka, Mungu akitazama kwenye madhabahu, akiona ile sadaka, anakumbuka ishara ya agano. Sema amen.
Amina.
Sema amen tena.
Amen.
Hivi unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Hebu rudia tena kusoma.
Mimi nauweka upinde wangu.
Mimi na 24. Mwingine afungue Walawi 26 haraka haraka. Saa 7 kamili tunaanza maombi. Kutoka 2:24 Biblia inasemaje? Hizo maandiko andika, andika zitakusaidia. Kutoka 2:24 hamna.
Mungu akasikia kuugua kwao.
Mungu akasikia Kuugua kwao.
Mungu akakumbuka agano lake.
Angalia wana wa Israeli wanateseka. Biblia inasema Mungu akasikia. Agano linasababisha Mungu asikie kilio chako. Una kilio cha ndoa, Mungu anasikia. Una kilio kwenye biashara, Mungu anasikia. Una kilio kwenye huduma, Mungu anasikia. Una kilio kwenye eneo lolote, agano linasababisha Mungu asikie, Mungu akumbuke kile ambacho aliwahi kukifanya na wewe, kwa sababu umeweka agano. Hebu soma tena. Mungu akafanyaje?
Mungu akasikia kuugua kwao.
Akasikia kuugua kwao, Akakumbuka
Mungu akakumbuka agano lake.
Alilofanya na
Maana yake unapopita kwenye changamoto, Mungu atasikia, na Mungu akisikia atakumbuka, niliweka agano na huyu mtu, kwa nini anateseka? Kwa nini anateseka kwenye ndoa na niliweka naye agano? Kwa nini anateseka kibiashara na tuliweka agano? Kwa nini anateseka kwenye huduma na tuliweka agano? Biblia inasema Mungu akasikia kuugua kwao. Kuna vita unaweza ukapitia ukakosa mwelekeo, ukakosa mwelekeo, ukakosa hata mtu wa kukutia moyo, lakini ukiweka agano na Mungu, maandiko yanasema Mungu anasikia, Mungu anasikia, alafu Mungu atakumbuka lile agano ambalo aliweka na wewe. Lakini ukiweka agano na wanadamu, unaweza ukateseka na wasikukumbuke, unaweza ukapata vita na wasikukumbuke, unaweza ukalala njaa na wasikukumbuke. Lakini ukiweka agano na Mungu, utapita kwenye wakati mgumu, atasikia kilio chako na atalikumbuka agano. Sema amen. Sema amen tena.
Amen.
Hebu soma tena, mtu wa Mungu, Kutoka 2:24.
Mungu akasikia kuugua kwao.
Mungu akasikia kuugua kwao, akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo.
Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Mungu akasikia kuugua, alafu akakumbuka agano alilofanya na Ibrahim. Kwa hiyo wewe haufanyi agano kwa manufaa yako. Unaweza ukafanya agano na Mungu leo ukafa, alafu baada ya wewe kuondoka duniani kizazi chako kikabaki. Wakipita kwenye vita, Mungu anakumbuka lile agano alilofanya na baba yao na mama yao. Kwa hiyo Ibrahimu, sisi tunapopita kwenye wakati mgumu, Mungu anakumbuka agano alilolifanya na baba yetu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu analikumbuka. Kwa hiyo kilichosababisha wana wa Israeli watoke kule Misri waelekee Kanaani baada ya kuteseka miaka 400 ni kwa sababu Mungu alilikumbuka agano alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Ndicho kitu kilisababisha Mungu awatoe utumwani, kwa sababu anajua nilifanya agano na Ibrahimu, nikafanya agano na Isaka, nikafanya agano na Yakobo. Kwa hiyo hawa watu hawastahili kuteseka tena, kwa sababu nilifanya agano. Unateseka kwa sababu hauna maarifa, lakini Mungu akikupa maarifa leo hautateseka tena. Utajua nimeweka agano. Kwa hiyo kwa sababu umeweka agano, uzao wa kwako hautateseka tena, vile vile kizazi chako hakitateseka tena, kwa sababu yuko mtu mmoja ambaye alijaribu kuweka agano na Mungu kwa ajili yake na kwa ajili ya uzao wake. Sema amen. Kwa hiyo ni lazima Mungu alinde familia yako. Kwa sababu gani? Umeweka agano. Mambo ya Walawi 26 42 46. Soma pale, alafu kuna kitu nitasema. Mwanzo 22, Walawi 26 42. Biblia inasemaje? Walawi.
Ndipo nitakapokumbuka agano langu,
Anasema ndipo nitakapokumbuka agano langu pamoja na Yakobo, tena agano langu na Isaka, tena agano langu na Ibrahimu nitalikumbuka, nami nitaikumbuka nchi hiyo, nchi nayo itaachwa na wao, nayo nitazifurahia sabato zake, itakapokuwa ukiwa pasipokuwa na wao, nao wataikubali adhabu ya uovu wao, kwa sababu kwa sababu ehe,
agano langu pamoja na Yakobo, tena agano langu na Isaka, tena agano langu na Ibrahimu nitalikumbuka, nami nitaikumbuka nchi hiyo, nchi nayo itaachwa na wao, nayo itazifurahia sabato zake, itakapokuwa ukiwa pasipokuwa na wao, nao wataikubali adhabu ya uovu wao, kwa sababu naam, kwa sababu naam, ni kwa sababu wamezikataa hukumu zangu na roho zao zimechukia amri zangu.
ni kwa sababu wamezikataa hukumu zangu na roho zao zimechukia amri zangu.
Lakini pamoja na hayo yote, watakapokuwa katika nchi ya adui zao,
Lakini pamoja na hayo yote, watakapokuwa katika nchi ya adui zao, mimi sintawatupa wala sintawachukia, niwaangamize kabisa kwa kulivunja agano langu pamoja nao, kwa kuwa mimi ndimi Bwana.
mimi sitawatupa wala sitawachukia, niwaangamize kabisa na kulivunja agano langu pamoja nao, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wao.
Mbona Mungu anasema hata kama watu wataniuzi, mimi sintawatupa, sintawachukia, kwa sababu hawa watu mimi nimefanya nao agano. Unaona agano lilivyo na nguvu. Agano ni kama ulinzi. Agano lina nguvu Ya kukulinda. Sema amen. Ezekiel 16:60. Isaya 54:9. Fungua haraka. Alafu naenda kumaliza. Ezekiel 16:60 inasemaje? Neema yako na kwa siku ya leo umenipa neema, umenipa kibali, nimesimama tena mbele za uso wako. Naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase, naomba unirehemu, naomba unisafishe. Ninaita damu ya Yesu, ninaita damu ya Yesu, damu ya agano iliyomwagika pale msalabani, ilitoka kwenye ubavu, iliutoka kwenye ubavu, ilitoka kwenye mwili wake. Ninaita hiyo damu ya Yesu, ninaita hiyo damu ya Yesu, ninaiachilia hiyo damu ya Yesu kwenye madhabahu ya asili, asili ya kwetu, asili ya kwetu. Ninaachilia damu ya Yesu. Agano lolote lililowahi kufanyika kwenye madhabahu ya kwetu, madhabahu ya kwetu, madhabahu ya ukoo wa Mushi, madhabahu ya ukoo wa Mushi, yaani ukoo wa Mushi, wewe unataja ukoo wako, sema amina. Sema kila madhabahu, kila maagano yaliyowahi kufanyika kwenye madhabahu ya ukoo wa Materu ne yakavunjike, yakavunjike. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu ambazo walitoa sadaka, wakafanya maagano, wakaniunganisha kwenye maagano, wakapeleka jina langu, na walipopeleka jina langu wakaniunganisha kwenye hilo agano, wakaniunganisha, nikasimama kuzuia utumishi wangu, kuzuia maisha yangu, kuzuia uchumi wangu, kuzuia kazi zangu, kuzuia biashara zangu. Mchana wa leo ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Agano lolote ambalo niliingizwa, iwe ni kwa kujua, iwe ni kwa kutokujua, hilo agano ni lazima liangamizwe, ni lazima livunjike. Ninasafiri katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho mpaka kule nilikozaliwa, kule nilikozaliwa, kwenye ile madhabahu waliomwaga damu, waliotoa sadaka, sadaka ya damu, damu ya watu, damu ya mbuzi, damu ya kondoo, damu ya kuku ikamwagika pale kwenye ile madhabahu, wakaniunganisha na roho zinazotokana na ile madhabahu, na ile madhabahu, na hizo roho zinazotokana na hizo madhabahu zimeshikilia uchumi wangu, maisha yangu, biashara zangu, kazi zangu hazifanikiwe kwa sababu nimeunganishwa kwenye maagano ya kuzimu, ya kishirikina, maagano ya kichawi kutoka kwenye madhabahu ya ukoo, madhabahu ya ukoo. Ee Bwana Yesu, ninaita damu ya Yesu mchana wa leo ili kutoka kwenye asha nayo, wakatoa sadaka, wakatoa sadaka, wakaniunganisha na hayo maagano, na wakatamka maneno, sitakaa kwenye ndoa, sitakuwa mfanyabiashara, sitamtumikia Mungu. Hayo maagano yakasimama katika ulimwengu wa roho. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, naachilia damu ya Yesu, damu ya agano, damu pale Goligota, ili kuharibu kila aina ya agano, kila aina ya agano linalonizuia, linalonizuia, linazuia huduma yangu, linazuia utumishi wangu, linazuia uchumi wangu, linazuia kazi zangu, linazuia watoto wangu. Agano lolote lililofanyika kwenye ukoo wa kwetu, kwenye ukoo wa kwetu, na hilo agano.
Likafanyika njia panda makaburini, kwenye misitu. Mchana wa leo naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu.